Aprili mwaka 2022, siku ya Ijumaa Kuu. Karibu sana katika Mlimani Leo asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili cha Jahara. Hii ni Jahara sehemu ya kwanza, na siku ya leo utakuwa nami Kosan Justin tukijaribu kuangazia juu ya mchango wa taasisi zisizo za kiserikali katika kusaidia makundi maalum. Hapa niko na mgeni ambaye ni Madam Gift Grace Komba kutoka katika taasisi ya Unconditional Love. Tutapiga naye, tutafanya naye baadhi ya maswali hapa kutokana na mada yetu hii, ili aweze kutupa uzoefu katika mada ya leo ambayo ni mchango wa taasisi zisizo za kiserikali katika kusaidia makundi maalum. Karibu sana Madam Gift Komba.
Asante sana.
Habari za majukumu?
Salama.
Basi nikupe pole na hongera pia kwa kufika katika studio za Mlimani TV.
Asante sana, nafurahi kuwa hapa.
Basi tuanzie hapa, pengine labda mtazamaji anatamani kufahamu tunapozungumzia taasisi zisizo za kiserikali tunamaanisha nini?
Taasisi zisizo za kiserikali maana yake ni asasi zote au taasisi au shirika zote ambazo hazitegemei msaada wa serikali katika kujiendesha katika shughuli zake.
Okay, sasa kuna utofauti kati ya tunaposema taasisi zisizo za kiserikali na taasisi za kiserikali, utofauti wake hapo ni nini?
Utofauti mkubwa ni kwamba misingi ya uendeshaji yote na taratibu za taasisi ambazo zisizo za kiserikali huwa hazihusiani na serikali, yaani mamlaka, mfumo pamoja na uongozi huwa unajitegemea kama taasisi binafsi.
Okay, sasa tutazame katika historia, tunaona kwamba kwa sasa umekuwa na mfumuko mkubwa sana wa taasisi hizi zisizo za kiserikali ama NGOs. Unafikiri ni kwa nini sasa kumekuwa na ongezeko kubwa sana la taasisi hizi zisizo za kiserikali?
Ongezeko au mwitiko mkubwa wa taasisi hizi zisizokuwa za kiserikali inatokana na asilimia kubwa ya mahitaji, lakini pia majukumu ya wanajamii katika jamii zao husika. Kwa mfano, tukiangalia makundi ya wahitaji ambayo taasisi nyingi zinafanya kazi juu ya hilo. Makundi yamekuwa ni makubwa, lakini pia asilimia ya watu imeongezeka zaidi katika uhitaji wao. Kwa hiyo hata taasisi pia lazima ziwe nyingi. Ndio.
Okay, na vipi sasa jamii yenyewe mwamko wake ukoje katika kusapoti ama kuunga mkono juhudi ambazo zinafanywa na taasisi hizi zisizo za kiserikali?
Jamii inasapoti, lakini pia mwinuko sasa hivi umekuwa mkubwa. Watu wengi wamejua nini maana ya taasisi isiyokuwa ya kiserikali, kwa nini tunatakiwa kusaidia, kwa nini tunatakiwa tuwasaidie, kwa nini watu wana uhitaji. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa watu kuanzisha hizi taasisi mbalimbali zisizokuwa za kiserikali ili kuisaidia jamii ambayo inakuwa na uhitaji.
Wewe kama moja ya watu ambao ni wazoefu katika hizi taasisi zisizo za kiserikali, ni kwa namna gani pengine hizi taasisi zinasaidia jamii ama makundi maalum haya tunapozungumzia wazee, watoto yatima pamoja na watu wasiojiweza kimaisha?
Ndio. Zinasaidia sana kwa sababu kupitia hizi taasisi tunaweza kujua matatizo ambayo yanaikabili jamii moja kwa moja. Ikiwa kwa mfano, tunapokuwa tunapita kwenye makundi maalum, lazima tutembee katika uongozi mbalimbali katika serikali zake. Mfano, serikali za mtaa, vijiji, kata, ili kupata kujua mahitaji ya watu, lakini pia watu husika ambao wana mahitaji. Kwa mfano, tukichukulia mfuko wa TASAF katika kaya maskini. Ule mfuko unasaidia sana kwa kaya maskini, tukianzia serikali za vijiji, kata, wilaya, mpaka mikoa, lakini pia ngazi ya taifa. Kwa hiyo mwitikio, lakini pia ongezeko la uhitaji na hizi taasisi umekuwa ni wa kuendana, wa kuwiana. Ndio.
Na pengine labda mtazamaji pia anaweza kujiuliza kwamba je, tunasema kwamba ni taasisi zisizo za kiserikali. Je, serikali naye inatia mkono wake ama inachangia vipi katika kuhakikisha kwamba kutakuwa kuna ongezeko kubwa la taasisi hizi zisizo za kiserikali?
Serikali inachangia kwa kiasi kikubwa kupatikana kwa hizi taasisi kwa sababu kulingana na utambuzi wa hayo makundi, sisi tunaitegemea serikali kwa asilimia nyingi ili kuweza kujua aina ya makundi, lakini pia wahitaji, kwa sababu wahitaji wengi wapo kwenye jamii ambazo zinatuzunguka na sisi tumezungukwa na serikali. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kwa namna moja ama nyingine serikali imechangia.
Inatusaidia na inachangia kwa kiasi kikubwa katika kutambua, lakini pia kusaidia hata kimahitaji wakati mwingine, kwa sababu si kila mdau huwa ni mdau wa kawaida.
Anaweza akawa mdau ambaye yupo kwenye taasisi aidha ya kiserikali au taasisi kubwa kama zinavyoweza kuchangia. Tukiangalia kwa mfano taasisi kama TASAF huwa zinatoa pesa kwa kila kaya maskini. Kwa hiyo ile inakuwa inasababisha hata hizi asasi mbalimbali kuvutiwa, lakini pia kuwiwa na wenyewe kufanya pale serikali ambapo inaishia.
Sawa mtazamaji, huyu ni Madam Gift Komba akijaribu kuzungumzia juu ya mchango wa taasisi zisizo za kiserikali katika kusaidia makundi maalum. Bado tuko naye hapa, na pengine sasa tuangazie ni changamoto gani ambazo huwa mnakutana nazo katika kusaidia haya makundi maalum.
Changamoto zipo, kila sehemu haikosi changamoto. Lakini pia changamoto ambazo zinatukuta sana kwa sisi taasisi ambazo zisizo za kiserikali katika kusaidia wenye mahitaji, mara nyingi huwa ni mahitaji kuzidi uwezo wakati mwingine, lakini pia mwamko mdogo wa wanajamii. Kwamba unakuta jamii nyingine bado haijajua nini maana ya kusaidia. Kwa hiyo wakati mwingine unapomfuata mtu kumuelekeza, ule mwamko mdogo either wa kutambua au kujua au kuwiwa, inakuwa inaleta changamoto. Lakini pia wakati mwingine umbali wa kijiografia, umbali kutoka kwa wanaosaidia na wahitaji unakuwa kidogo ni changamoto. Wakati mwingine hata kupata taarifa, unajua unaweza ukaenda sehemu labda sisi tunahitaji kusaidia kituo fulani, lakini wale watu wanaweza wakakuelewa kwa njia tofauti. Kwa hiyo inatakiwa uwe na spirit kidogo au ile hali ya kumuelewa mtu na kuweza kumuelekeza vizuri. Lakini pia wadau ni wachache, wadau bado ni wachache kwa sababu sehemu nyingi wana uhitaji, yaani watu ni wana uhitaji. Ukipita huko ndani ndani utajua kabisa kwamba watu wana uhitaji, na makundi haya ambayo ni maalum yako kwa asilimia kubwa sana na wana uhitaji mwingi sana. Lakini wadau wachache wakati mwingine ni changamoto kwamba sisi tunategemea misaada kutoka kwa wadau ili tuweze kuwasaidia. Lakini pia katika kuchangisha michango mbalimbali kwa wale wanaoguswa, ndo kama hivi taasisi ambazo zisizokuwa za kiserikali wanajitolea kama donors. Kwa changamoto bado ni zipo.
Umezungumzia swala la kwamba bado jamii haijafahamu juu ya kuweza kuwaunga mkono hizi organization ama taasisi zisizo za kiserikali. Unafikiri ni kwa nini jamii pia mwamko wake umekuwa mdogo?
Kwanza wakati mwingine ni hali halisi ya maisha, kwa sababu kwa sasa hivi hali imekuwa tuseme si afadhali sana, kwa sababu kila mtu anajiangalia yeye, nini anataka, nini anafanya, lakini pia hata yeye mwenyewe anaweza asitimize mahitaji yake. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kidogo, ya kwake hayajaisha aweze kutimiza ya mtu mwingine. Lakini pia katika kujitoa, kwa sababu kujitoa kidogo ni kipengele. Yaani unapojitoa ina maana ni lazima ujitengenezee mazingira ambayo upo tayari kujitoa bila kusubiri kitu chochote ambacho utarudishiwa. Kwa hiyo kiivo kidogo inaleta mwamko mdogo katika kusaidia watu wenye makundi maalum.
Labda pengine unafikiri ni nini ambacho kifanyike kwa namna moja ama nyingine kitaweza kusaidia mwamko uongezeke kwa jamii?
Kikubwa ni hizi taasisi zisizokuwa za kiserikali lakini pia za kiserikali kuendelea kuelimishana. Kwa sababu mimi naamini mtu anapokuwa anapata elimu ni anapata ufumbuzi wa jambo na anakuwa anafunguka either kimaono hata kimtazamo. Kwa hiyo kama tutaelimishana na kujua kabisa nafasi ya haya makundi maalum na vipi tunatakiwa kuwajibika nayo katika jamii, hasa kwa vijana, itasaidia.
Tusaidia. Pengine labda sasa tuangazie pia katika serikali, labda ni kitu gani labda ifanye ili kuweza kuongeza. Tumesema kwamba serikali kwa namna moja ama nyingine imekuza ama imechangia kuongezeka kwa hizi taasisi. Pengine labda tunaona kwa kuwa umesema kwamba uhitaji umekuwa mkubwa sana, pengine ni nini ambacho pengine upande wa serikali ifanye kuongeza hizi taasisi?
Kikubwa kwanza kabisa, sekta ambazo zinasimamia mambo ya jamii zinatakiwa kuongeza zaidi umakini, lakini pia utendaji kazi, hasa kwa kuangalia haya makundi maalum, kwa sababu uhitaji wa hiki au uhitaji wa mambo kama haya yanayowahusu makundi maalum yanategemea sana kusaidiwa. Kwa hiyo sekta pamoja na wadau mbalimbali ikiwemo serikali yenyewe Tukishirikiana na hizi asasi ambazo zisizokuwa za kiserikali, naamini tunaweza tukafanya jambo kubwa katika kuwasaidia, kwa sababu tukiangalia watoto wa mitaani sasa hivi wamekuwa ni wengi, watoto yatima wamekuwa ni wengi. Wapo ambao wanatelekezwa, wapo ambao wanaachwa tu kwenye mazingira ya kutatanisha, wapo ambao wanatoka kwenye kaya maskini, mahitaji kukosekana kwao kunawafanya waendelee kurandaranda mitaani. Kwa hiyo tukiangalia kama hizo taasisi za kusaidia watoto wale wa mitaani au sekta zile binafsi, kwa mfano kama TAMWA, umoja wa wanawake wanasaidiaga sana mambo ya haki na sheria za mwanamke na kumlinda mtoto wa kike, lakini pia watoto kwa ujumla. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kitu.
Sawa, nikushukuru sana Madam Gift Komba. Na mtazamaji wa Mlimani TV, hivi ndivyo tunapofika tamati ya Jahara sehemu ya kwanza, na kama nilivyokuambia kwamba siku ya leo tulikuwa na mada isemayo mchango wa taasisi zisizo za kiserikali katika kusaidia makundi maalum. Ulikuwa nami Justin Kosani, asante na kwaheri hadi wakati mwingine.